Asante sana ndugu waandishi wa habari wa Mamboleo Online TV kwa kuweza kufika hapa kwenye ofisi yetu ya makao makuu ya Chama Taifa iliyopo hapa Tandika, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Asanteni sana kwa ujio wenu baada ya kuwaita ili tuweze kuzungumza nanyi kupitia chombo chenu ili kufikisha ujumbe kwa wananchi na wanachama kwa ujumla. Naitwa Yusuf Lai, mwenyekiti wa Jukwaa la Vijana wa chama cha Alliance for African Farmers Party AFP Taifa. Leo niko hapa nawakilisha Jukwaa la Vijana Taifa kama mwenyekiti wao. Nina mambo machache kidogo ambayo ningepasa leo nizungumze nanyi kupitia chombo chenu. Siku tatu nyuma kabla ya leo nilikuwa kule mkoani Dodoma kwa ajili ya ziara ya kichama, kwa ajili ya kujenga uwezo viongozi haswa wa vijana ili kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi zima la uchaguzi ambao tunatarajia kufanya mwaka huu mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo tumefanya ziara na timu yangu kwa maana ya kwenda kuwashawishi vijana kuona kwamba ni wakati wetu sasa tujitokeze kwenye kuomba nafasi za udiwani, tujitokeze kwenye kuomba nafasi za ubunge, ili sasa utakapofika wakati sahihi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watakapotangaza utaratibu mzima wa uchukuaji wa fomu, basi vijana ndani ya chama chetu wajitokeze kwa wingi hasa kwenda kuomba nafasi za udiwani na ubunge. Kwa hiyo ziara hiyo ilikuwa na lengo kubwa la kuwajengea vijana uwezo na kuwatoa uoga, kwa sababu bado vijana wana asili ya uoga. Itakuwaje rasilimali sina, itakuwaje labda elimu yangu ya kawaida, itakuwaje labda uchumi wangu na nini na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vijana tunajaribu kuwajenga vijana kwamba hapana, unaweza ukawa na rasilimali ndogo lakini watu wakakupenda na wakaenda na wewe na wakakuchagua. Na pia unaweza ukawa na elimu ya kawaida lakini pia kama una uwezo mzuri, una focus, una dira, the way unaona kwamba unaweza kusaidia taifa, basi ni wakati wako sasa kuonyesha nia yako, na utaratibu umetolewa vizuri kabisa kwa viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya na viongozi wa kata ambao kwa namna moja ama nyingine katiba imewaelekeza kwamba wao ndio watatengeneza michakato ya kuweza kuwapata madiwani na wabunge katika hayo maeneo. Kwa hiyo tumefanya hiyo ziara, tumefanya hizo kazi kwa muda huu wa siku tatu. Lakini jana usiku ndio ilikuwa jana ilikuwa ndo tumemaliza hiyo ratiba, na usiku wa jana mimi nilipata bahati ya kutoka kule mkoani Dodoma kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Lakini wakati nipo njiani na hiki ndio kitu ambacho nimewiwa leo kuja kuwaeleza, maana uchovu wa safari, uchovu wa kazi, kwenda sehemu mbalimbali, kuzungumza na vijana, kuweka sawa na nini, nilikuwa na uchovu kweli kweli. Na leo nilikuwa nimepanga kwenye akili yangu niweze kupumzika kwa ajili ya kutuliza akili yangu ili kuona namna gani sasa akili inaweza ikawa mpya kwa ajili ya kuendelea na mapambano haya ambayo tunakwenda nayo kwa sasa. Lakini wakati niko njiani nilipokea simu kutoka kwa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Baada ya kupokea ile simu kwanza nilistuka kuona kwamba mgombea na jambo gani, maana ilikuwa ni muda kidogo ambao umeshaenda na si kawaida yetu kuwasiliana kwa muda ule ambao yeye alinipigia. Lakini nilijaribu kupokea ile simu kwa ujasiri ili kujua mgombea wetu kitu gani ambacho ananieleza. Sasa nilipopokea tukawasiliana, tukasalimiana, akaniuliza kwamba nimeona utaratibu wa namna ya mchakato mzima wa kuwapata wagombea wa ubunge na udiwani nchi nzima. Lakini pia nimeona maelekezo ya mkurugenzi wa uchaguzi taifa kupitia katibu mkuu wa chama taifa kwamba wagombea wa ubunge watagharamia ada ya shilingi 10,000 kwa ile mikoa ambayo imetajwa katika ule utaratibu. Na Kwamba wanawake na watu wenye ulemavu wao watapewa vipaumbele kuhakikisha kwamba hata kama changamoto hiyo ya kuweza kupata hiyo pesa ya kulipa hawana, basi wapewe vipaumbele kwa ajili ya kuweza kushiriki huo uchaguzi kulingana na mazingira ya uhalisia yalivyo. Lakini kwa upande wa vijana kwamba nyinyi mlisema kwamba kuna changamoto na kwenye swala la utoaji wa ada ya kugombea nafasi ya ubunge, baada ya kutaja kwamba ni shilingi 10,000, timu ya vijana au uongozi wa vijana kwamba tulisema hapana, sisi kama vijana, kwa sababu ndio nguvu kazi ya chama chetu, ndio taswira ya chama chetu, ndio msingi mkubwa wa chama chetu, hatuwezi kuwa na ada ya shilingi 10,000 kutokana na ada ya shilingi 10,000 ni ada ndogo sana katika kuchangia chama chetu. Kwa hiyo tuliazimia viongozi wa vijana na baada ya kuazimia tukasema katika kuonyesha kwamba vijana wako tayari na wako serious katika jambo hili la uchaguzi, basi katika chama chetu kila kijana ambaye atakuwa tayari katika ile mikoa ya kimkakati iliyotajwa kwenye waraka wa katibu mkuu, basi kila kijana atatoa ada ya shilingi 50,000 kama ada ya kuweza kupata fomu kwa ajili ya kwenda kugombea ama kupata utaratibu wa kugombea ubunge katika maeneo ambayo yametajwa katika ule waraka. Kwa hiyo akawa sasa ananiambia yeye kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tumempitisha kwenye mkutano mkuu ule uliofanyika tarehe 29 Aprili mwaka huu, akasema anataka kujua kwanza mpaka sasa ni vijana wangapi ambao tayari wameshaonyesha nia ya kutaka kugombea ubunge, kwa sababu tayari ninayo ratiba na nao utaratibu wa watu ambao nimewashawishi na wao wakashawishika na wakaonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kugombea huo uchaguzi kwa maana ya ubunge. Nikamwambia mpaka sasa tuko wagombea 25 nikiwemo na mimi mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe mwaka huu niko tayari kwa ajili ya kwenda kushindana kwenye kutafuta ubunge katika maeneo ambayo tutakuja kuambizana hapo mbele. Kwa hiyo nikamwambia mpaka sasa vijana ambao tayari wako tayari na washaeleza majimbo yao ambayo wanayataka kwenda kugombea tuko 25. Akaniambia kwamba basi kwa hao waliojitokeza katika hiyo hatua ya kwanza, mimi kama mgombea wa urais kupitia chama cha wakulima ambaye tumenipitisha kwenye mkutano mkuu wa tarehe 29, nitalipa ada zao au ambao tayari mpaka sasa wamejitokeza kama sehemu ya mchango wa kufanya vijana waweze kushiriki vizuri zaidi katika huu uchaguzi. Sasa kwa hili jambo nikasema hapana, siwezi kufika Dar es Salaam nikapumzika. Ni vyema niende nikalizungumze hili jambo ili Watanzania wajue, wanachama wajue na vijana wajue kwamba sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025, tunaye mgombea wa namna gani. Nataka niwaambie tu kwamba mgombea wetu amenihakikishia kwamba shilingi 1,250,000 atanipa mimi kama mwenyekiti wa vijana kuhakikisha kwamba watu wangu wote ambao 25 ambao ndo hatua ya kwanza wamejitokeza wao kuonyesha kwamba wanataka ubunge katika maeneo mbalimbali, watu wao watakwenda kulipa katika maeneo yao husika ambao watakwenda kuchukua fomu kwa ajili ya utaratibu wa mchakato mzima wa kwenda kugombea. Sasa jambo hili nikaona lisipite tu hivi hivi na lisiwe la baridi hili jambo. Hili jambo liendelee kuwa la moto, na moto wake manake sio jambo la kuliacha bila kulizungumza. Niseme tu kwamba moja ya faida ambazo tumezipata chama chetu cha wakulima mwaka huu wa uchaguzi 2025 ni kumpata mgombea wa urais ambaye tumempitisha kwenye mkutano mkuu maalum tuliofanya tarehe 29. Ni moja ya mgombea ambaye atakwenda kukibadilisha chama katika maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Tunaye mgombea ambaye anajua umuhimu wa vijana, tunaye mgombea ambaye anaujua umuhimu wa wanawake, tunaye mgombea ambaye anaujua umuhimu wa watu wenye ulemavu, tunaye mgombea ambaye anajua umuhimu wa viongozi wa wilaya na viongozi wa mikoa ndani ya chama chetu. Nataka niseme kwamba chama chetu kwa miaka 14 toka kuasisiwa tumewahi kuwa na mgombea mmoja tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye uchaguzi wake ulifanyika mwaka 2020.
Kwa mara ya kwanza 2020 toka kuasisiwa kwa chama chetu 2009 tumepata mgombea ambaye alikidhi matakwa ya sheria mwaka 2020. Lakini mwaka huu pia kwa utaratibu ule ule ambao tuliufanya na ndio utaratibu huo huo ambaye tumeendelea kuufanya na kuweza kumpata mgombea mwingine ambaye ndio huyu ambaye namzungumzia hapa, Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Na niweze tu kusema kwamba upo tofauti mkubwa wa mgombea aliyepeperusha bendera mwaka 2020 kwenye chama chetu na mgombea atakayepeperusha bendera ya chama cha wakulima 2025. Kwa hiyo niseme tu kwamba nichukue fursa hii kama kiongozi wa vijana kwanza kumshukuru Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru kwa kuweza kuona umuhimu wa vijana ambao wamejitokeza kuonyesha nia ya kwenda kugombea ubunge katika majimbo yao. Kwa nini nasema kwamba namshukuru? Kwamba utaratibu ulishawekwa na vijana walikuwa wako tayari kuweza kutoa hizo shilingi 50,000 kama sehemu ya ada ya kuweza kupata nafasi ya kugombea ubunge. Lakini kwa umuhimu zaidi wa vijana katika mchakato mzima wa uchaguzi, Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru akaona vijana ambao wameonyesha nia katika hii hatua ya kwanza aweze kuwasapoti gharama zao za kuwalipia shilingi 50,000 kama sehemu ya ada. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana nimpongeze sana Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru kwa kuona umuhimu wa vijana, na niseme kwamba vijana hatutamwangusha kwa namna yoyote ile. Tuko tayari, tutapambana naye kuanzia mwanzo wa tarehe 29 baada tu ya kumchagua kwenye mkutano mkuu mpaka siku ambayo mheshimiwa huyu atakwenda kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama itafanyika Dodoma au itafanyika Dar es Salaam, hiyo watajua wao wenye mamlaka, lakini tutakuwa naye bega kwa bega toka tarehe hiyo tuliyotaja, kwa maana ya kumsimika kuwa ndo mgombea wetu wa urais mpaka siku ambayo mgombea huyu ataapishwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wakulima. Ndugu zangu wananchi, nafarijika sana kuwa na mtu wa namna kama hii, kwa sababu chama hiki ni chama cha watu. Chama hiki kama kinavyojieleza ni chama cha wakulima. Unapozungumzia wakulima unazungumzia watu, hauzungumzii sekta, unazungumzia watu. Mkulima ni mtu, na kama ilivyo chama kinavyojieleza kwamba madhumuni ya chama chetu sisi ni kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanastawi kwa kiasi kikubwa sana kupitia mkulima. Sisi tunaamini kwamba tukiwezesha au tukiwawezesha wakulima tutakuwa tumewawezesha kundi kubwa la Watanzania katika nchi hii. Lakini tukiwezesha sekta ya kilimo ikawa na hadhi na heshima na thamani kubwa katika sekta ya kilimo, basi tunaamini sekta nyingine zote itakuwa nyepesi kufanikiwa na kufikia hayo malengo. Kwa imani yetu ya chama cha wakulima na imani ya vijana wote wa chama cha wakulima na Tanzania kwa ujumla, tunayo imani kubwa na Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru ambaye kwa sasa tunasema ndio mwanachama wa chama cha wakulima aliyependekezwa na chama kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kwenda kupeperusha nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima. Nataka niwaambie kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru ni mtu ambaye naweza kusema ana maono ya tofauti sana. Ana maono ya tofauti sana na ana njia ya kufikia maono yake, kwa sababu kuwa na maono ni kitu kingine na kuwa na njia ya kufikia maono yako ni kitu kingine. Sisi ambao tumepata bahati ya kukaa naye muda mwingi, kumsikiliza, tumepata muda, tunakuwa na muda wa kukaa kuona mipango yake ni nini, tunaona kabisa kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na ana uwezo mkubwa sana wa kuona nini tunaweza kwenda kufanya kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Na nataka niwaambie kwamba slogan yake tu yenyewe inajieleza yeye ni mtu wa namna gani. Niwaombe Watanzania, niwaombe wanachama, tumpe ushirikiano mkubwa sana huyu mtu. Huyu mtu ni mtu ambaye ana dhamira nzuri na huyu mtu ni mtu ambaye amejipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Huyu mtu amekuja kwa ajili ya kukipa heshima chama chetu. Chama chetu tunafahamu kwamba ni chama ambacho daraja lake ni la kati, tunakwenda kuwa kwenye daraja la juu, na ana imani kubwa kwamba kupitia mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, tutakwenda kufikia malengo yetu ya chama, lakini pia tutakwenda kufikia malengo ya Watanzania ya kupata kiongozi sahihi na bora ambaye ataleta maendeleo kwa Kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania kwa ujumla bila kujali itikadi, rangi wala jinsia ya mtu. Na amejipambanua kwamba yeye ni kiongozi ambaye serikali yake itakuwa ni ya mchaka mchaka. Kwa hiyo leo tukisema Kingunge Ngombale Mwiru ni mchaka mchaka mpaka kieleweke 2025. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie kwamba mtu huyu anahitaji kupewa ushirikiano mkubwa, ushirikiano wa mawazo, ushirikiano wa namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuka kwenye daraja hili la maendeleo. Tunayo imani kubwa kwamba ili tufikie maendeleo ya taifa letu tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa, kama ilivyo slogan ya chama chetu kwamba mabadiliko ni lazima. Tutafanya mabadiliko ya kiuchumi, tutafanya mabadiliko ya kisheria, tutafanya mabadiliko ya kimiundombinu, tutafanya mabadiliko ya kijamii, tutafanya mabadiliko ya kiutawala, tutafanya mabadiliko ya kiuongozi, ili Watanzania waweze kukata kiu yao ya shida ya maendeleo ndani ya taifa hili. Na kwa mtazamo tu sahihi kwamba Kingunge Ngombale Mwiru ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kutuletea maendeleo katika taifa hili. Na niseme tu kwamba jina lake tu lenyewe limekuwa linajipambanua kwa sababu Kingunge Ngombale Mwiru, nafikiri Watanzania asilimia kubwa mnamjua mzee Ngombale Mwiru ni nani kwenye serikali, historia yake toka enzi ya Mwalimu Nyerere, ni miongoni mwa watu ambao Mwalimu Nyerere aliambatana nao bega kwa bega mpaka kwa Malkia Elizabeth kwa ajili ya kuweza kupata uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo Kingunge Ngombale Mwiru ni kijana au ni Mtanzania ambaye ametoka kwenye familia ambayo ndani yake ina maono na nguvu kubwa katika taifa hili kuhakikisha kwamba tunapata uhuru wa Tanganyika. Na kweli uhuru wa Tanganyika tuliupata kupitia wazee wetu. Miongoni mwa hao wazee ni pamoja na familia ya Ngombale Mwiru ambaye yeye mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio familia ambayo imemlea na kumkuza na kumtengeneza katika maadili mazuri ili kwenda kuisaidia nchi hii kimaendeleo, kiuchumi, kijamii, kisiasa na mambo mbalimbali ambayo yanatupasa Watanzania kuweza kubadilika. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, niwaombe tena Watanzania, ndugu zangu Watanzania, wanachama wa Chama cha Wakulima popote pale mlipo, kwamba tunahitaji kumlinda mtu huyu kwa nguvu zote. Yoyote atakayemsema vibaya, yoyote atakayeona kwamba Kingunge Ngombale Mwiru hafai, yoyote atakayeona kwamba Kingunge Ngombale Mwiru amevamia chama hiki, nataka niwaambie kwamba Kingunge Ngombale Mwiru hakufanya makosa kuja kwenye chama hiki. Kingunge Ngombale Mwiru ametoka kwenye vyama mbalimbali, amepita kwenye siasa ya vyama mbalimbali, anavijua vyama, anajua itikadi za vyama, anajua sera za vyama, anawajua watu waliokuwa katika vyama mbalimbali. Kwa hiyo kuja kwenye chama cha Wakulima amejiridhisha kwenye halmashauri ya kichwa chake kwamba anakwenda kwenye chama sahihi, chama ambacho kinagusa mioyo ya Watanzania, chama ambacho Watanzania wengi wanahitaji kuona kinashika hatamu ili kuweza kuwapigania mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tunaamini mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kufikia hayo maendeleo, na tuna imani kubwa kwamba Kingunge Ngombale Mwiru anazo njia na sababu za kwenda kuweka sawa katika hilo jambo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunakwenda kwenye mchakato huu, tunasubiri taarifa ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, namna gani wanaweza kufanya kwa kutuelekeza kwamba vyama ni siku gani itakuwa ni siku ya kuchukua fomu na ni siku gani itakuwa kwa ajili ya uteuzi. Kwa hiyo sisi kama vijana, zawadi yetu kwa Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, kwanza kuhakikisha kwamba tutakuwa naye bega kwa bega, tutashirikiana naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yetu. Hiyo itakuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba siku ambayo itakuwa Mheshimiwa Ngombale Mwiru atakwenda kuchukua fomu ni siku ambayo tutaangusha kishindo kikubwa kwa Watanzania kuonyesha kwamba sasa Kingunge Ngombale Mwiru amekwenda kuchukua fomu, na ile hali ambayo tutakwenda nayo kule Dodoma kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais, tutafanya ambushi moja kubwa ambalo kila Mtanzania, kila mpinzani ambaye atataka kushindana na Kingunge kwa ajili ya kukompiti masuala ya urais, basi aone kwamba Kingunge Ngombale Mwiru amekuja kivingine na uzito wake ni uzito wa heavyweight.
Tutaonyesha kitu tofauti kabisa, tutakuwa na vibe kubwa. Watanzania wote tunaomba siku hiyo muwe macho, mshuhudie kitu ambacho kitaenda kufanyika kule Dodoma. Kwa hiyo sisi kama vijana tunasema tunashukuru sana na tuko pamoja, tutapambana na wewe mpaka mwisho wa safari yetu ambayo itaishia Oktoba 2025. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba niwakumbushe vijana nchi nzima kwamba mchakato unaendelea. Mkurugenzi wa uchaguzi ametoa utaratibu na utaratibu upo kwenye chama, na mimi kama mwenyekiti wenu nasema kwamba mchakato uendelee. Tunataka kuona mwaka huu chama cha wakulima kinazalisha viongozi wengi vijana ambao watakwenda kuchukua ubunge, watakwenda kuchukua udiwani katika kata zao. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi katika kata zetu, tujitokeze kwa wingi katika wilaya zetu, na mimi kama kiongozi wa vijana niko tayari kuwasapoti kwa namna yoyote ile katika changamoto zozote zile, kuhakikisha kwamba nchi hii inaenda kurudi mikononi kwa vijana. Mungu ibariki chama cha wakulima, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.